Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu leo tunatoa taarifa kwa umma juu ya tathmini ya uchaguzi uliotokea au tuliofanya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018 wa chaguzi ndogo za marudio kati ya jimbo la Kinondoni na Siha. Tunatoa tathmini hii baada ya kujiridhisha na kanuni zote za Tume ya Uchaguzi, kwa sababu Tume ya Uchaguzi inatutaka kwamba kabla hajatoa taarifa kwa umma tupeleke taarifa hiyo na wakili kuipokea. Kwa hiyo jana wamekiri kuipokea taarifa yetu, taarifa ambayo sasa tunaitoa kwa umma kama kanuni zinavyotaka. Katika kuangalia uchaguzi huo ambao tulipata rasmi kibali tarehe 9 Februari mwaka 2018, tumegundua mambo mbalimbali ambayo yana umuhimu wa kurekebishwa, ambazo ni dosari na umuhimu wa kurekebishwa kwa ajili ya kujipanga na chaguzi zinazokuja 2019 2018. Kwanza kabisa tuliona matumizi makubwa, matumizi ya watoto katika kampeni. Tuliona watoto wakitumika katika kampeni wakiwa wengine watoto wa shule, wengine wakiwa na uniformu, lakini kwa mfano mwingine tuliona ulizunguka hata kwenye mitandao ya kijamii pale Makumbusho ambapo mtoto alikuwa jukwaani akinengua akiwaburudisha watu ambao walihudhuria kampeni. Kwa hiyo ni kinyume na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo inakataza kabisa watoto kuwa katika shughuli kama hizo. Tuliona matumizi ya rasilimali za umma kwa maslahi ya vyama. Tuliona baadhi ya mawaziri wakitumia magari ya umma kwenye mizunguko ya kampeni. Hiyo ilionekana kwa mfano halisi kule Siha ambapo Mheshimiwa Waziri wa Nyumba, Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi alikuwa kwenye msafara na gari lake la kazi pamoja na misafara yenye magari ya umma. Pia tuliona matumizi ya nguvu yaliyopelekea watu kujeruhiwa. Watanzania watakumbuka tumempoteza mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT, binti yetu Aquilin ambaye alijeruhika ambapo wakati polisi wakijaribu kutawanya maandamano. Lakini pia kuna watu ambao waliumia, watu 40 ambao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wengine ni wananchi wa kawaida waliopata majeraha katika zoezi hilo. Hiyo ilikuwa ni wakati wa kampeni, lakini wakati wa uchaguzi tumegundua yafuatayo. Kwanza ni mwitikio mdogo sana wa watu kwenda kupiga kura. Kwenye jimbo la uchaguzi peke yake ni 17% tu ya watu waliojiandikisha kupiga kura ndio walikwenda. Kwenye jimbo la Siha kidogo kuna nafuu, ni 58% ya waliojiandikisha kupiga kura walikwenda kupiga kura. Sasa ukijumlisha wote sehemu zote mbili ni jumla ni 28%, 24 tu ya watu walikwenda kupiga kura, ambao ni ndogo. Ni ndogo sana. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo tume inatakiwa iziangalie ili watu tutumie gharama kubwa sana watu wakaacha kupenda kwenda kupiga kura, watu waende kupiga kura. Vile vile tuliona baadhi ya mawakala wa vyama, kwa mfano mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakizuiwa kuingia kwenye vituo kwa sababu walikuwa na nakala vivuli za barua, wengine hawakuwa na barua kabisa. Tuliona kama wamenyanyaswa kidogo kwa sababu mawakala wa chama tawala waliruhusiwa kuwa na barua zile na walipewa mapema. Sasa hatukujua kilitokea nini kwamba hawa walikuwa na barua, hawakuwa na barua. Lakini pia tuseme tu ukweli, katika vituo vingine inategemea na msimamizi. Wasimamizi wengine waliwaruhusu tu waliruhusu tu vyama vyote kuingia, mawakala vyama vya upinzani na chama tawala wote waliingia. Hiyo tunashukuru kwa sababu waliweka usawa. Lakini kwingine kulikuwa kuna huo ubaguzi ambao tuliuona, tuseme tuuelezee, ambao sio haki. Nyingine tuliona pia kuna baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi walikuwa kuna sheria wanazikosea. Kwa mfano wanazuia waangalizi kuangalia kuingia kwenye vituo. Tukitoa mfano wa kituo cha Kibong'oto huko Siha, Levishi pamoja na Nasai, waangalizi wetu walikatazwa kwenda kuingia kusimamia, hawakutoa ushirikiano kwa hao waangalizi. Lingine ni uwepo wa mabango kwenye vituo vya kupigia kura. Mabango ya wagombea, bendera zilikuwepo kwenye baadhi ya vituo. Na hii ni kwa vyama vyote vya upinzani na chama tawala. Wote walikuwa na mabango yao na picha za wagombea. Hiyo sio sahihi, na hiyo tuliiona kwa mfano kwa Siha, tuliona kwenye kituo cha kupiga kura cha Lawate ambacho kulikuwa kuna bendera pamoja na mabango. Kutokuwepo kwa siri katika maeneo ya kupiga kura. Kuna kituo kimoja kwa mfano Jimbo la Kinondoni, kituo cha Msoroa, kituo kiko kwenye au kilikuwa kwenye kituo cha mwendokasi, ambapo watu wanapita, wengine wanapanda mwendokasi, wengine wanashuka. Kwa hiyo hakuna usiri wowote, mtu anaweza akachungulia akaona, kumbe yule fulani rafiki yangu nimemwona yule kampigia mtu fulani. Kwa hiyo hicho sio sahihi. Kwenye sheria za kimataifa inatakiwa kuwa kuna siri, ni kura ya siri, hata katiba yetu inaelezea hivyo. Nyingine ni uwepo wa polisi wengi sana katika vituo. Kulikuwa kuna polisi wengi sana, sijui kwa nini, hasa kwa jimbo la Kinondoni. Binafsi nilihudhuria pamoja, timu yangu ilikuwa kwenye vituo mbalimbali, lakini mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kituo kimoja cha shule ya msingi Tandale. Kulikuwa kuna magari matatu ya polisi wamekaa kwenye magari tu na wamekaa karibu na getini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana saa nyingine ninavyofikiria kwa watu kwenda kupiga kura, baadhi ya watu, kwa sababu watu wengine wanaogopa tu polisi, anajua atapigwa virungu. Ukizingatia jana yake kuna mtu alipigwa na risasi na akafa. Leo hii kuna polisi mlangoni na wamesimama ni wengi. Kwa hiyo ingeweza kuwatisha wapiga kura tunavyoona sisi kama waangalizi. Nyingine, kupotea kwa sanduku katika mazingira ya kutatanisha katika kituo cha kwa Idrisa, ambapo tulishuhudia sanduku likipotea, likiondolewa na baadaye likarudi likiwa katika gari jingine, liliondoka katika gari jingine likarudi katika gari jingine, na lilivyorejeshwa liliendelea kutumika. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa isiwe tatizo, inawezekana tume haina tatizo lolote wala haikuhusika katika sanduku kupotea, lakini kwenye haki za binadamu tunasema haki ionekane ikitendeka. Ili haki ionekane ikitendeka, tungetegemea waseme hilo sanduku lisitumike, lisitumike tena, liwekwe pembeni, lakini sanduku liliendelea kutumika. Jingine, vituo kutokufungwa kwa wakati. Kuna vituo kutokufunguliwa kwa wakati. Kituo kwa mfano cha Levishi hospitali huko Siha kilifunguliwa saa 2 asubuhi, na kati sheria inasema vituo vifunguliwe saa 1 na kufungwa saa 10 jioni. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya changamoto tulizoziona. Ripoti yetu wanahabari iko wazi, itaika kwenye mtandao wetu, imeeleza mifano mingi zaidi ya hii ambayo tumeitoa kwenye tamko.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.